Wako kujistaki kwa kutumia mawe mangapi? Mawe matatu. Yaani yale mawe matatu unatakiwa jiwe la kwanza unajisafisha, unatoa. Jiwe la pili pia unajisafisha, unatupa. Jiwe la tatu unajisafisha, ni kuwa ile jiwe la tatu ukijisafisha, uchafu utakuwa umeondoka. Ina maana ni la kuthibitisha kwamba umeshajisafisha, uko msafi kamili kamilifu. Tunaendelea furudhul udhui, tunaingia kwenye faradhi za udhu. Kama furudhul udhui ni ngapi faradhi za udhu? Yaani faradhi ni mambo ambayo ukiyafanya udhu wako unakuwepo, na ukikosa kuyafanya udhu wako hautokuwepo. Ina maana ukifanya, yani yale ni mambo ambayo ni ya muhimu na ni ya msingi katika kuchukua udhu, unatakiwa uzingatie hayo mambo sita. Ndio maana tunajiuliza kama furudhul udhui. Furudhul udhu sita, faradhi za udhu ni sita. Labda tujikumbushe kina mama tulisoma faradhi ya kwanza, ananyosha mmoja mkono alafu anajibu kama utaratibu wetu. Faradhi ya kwanza unanyosha mkono. Au tumesahau kidogo? Ndio. Faradhi ya kwanza ni nia. Anasema al-awwalu nia inda ghasl wajhi. Ni nia pindi unapotaka kufanyaje? Kuosha uso. Ana kama tulivyo tunajua katika faradhi za udhu, kiungo cha kwanza unachotakiwa wewe mwanamke kuanza kujisafisha, au mama wa Kiislamu au Muislamu yoyote, katika kushika kwako udhu, unatakiwa uanze kuosha uso. Ina maana ukianza kuosha uso, hiyo inakuwa ni faradhi, ni jambo la msingi. Ukilifanya unapata thawabu, na ukiacha kulifanya udhu wako haupo, hautaweza kuswali, udhu wako hautakuwa sahihi, kwa sababu tunaambiwa faradhi ya kwanza ni kuosha nia pindi unapotaka kufanyaje? Kuosha uso. Unatanguliza nia alafu unaanza kuosha uso. Na waitu rafa alhadath al-asghar, unachukua maji unaosha usoni. Hiyo ni faradhi ya kwanza ambayo ukiiacha udhu wako unakuwa haukamiliki. Hii kuosha mikono inakuja katika upande wa sunna. Nadhani kitabu cha kwanza tulishajifunza kwamba kuosha mikono ni sunna, kumwaga maji mdomoni ni sunna, kupandisha puani ni sunna. Lakini katika jambo la msingi, hili ndio jambo la msingi ambalo lina maana, ukilifanya hivi udhu wako upo, na ukikosa kulifanya udhu wako hauna. Tunaingia jambo la pili, faradhi ya pili. Faradhi ya pili, faradhi ya udhu tulisoma. Faradhi ya pili ni kuosha uso. Hii ya kwanza ni nia, ili unapotaka kuosha uso. Ina maana huwezi kufanya kitu chochote bila kuweka nini? Kuweka nia. Kwanza unaanza nia pindi unapotaka kuosha uso. Faradhi ya pili kuosha uso wenyewe. Faradhi ya tatu
Kuosha mikono miwili. Unaosha mikono miwili mpaka kwenye
Faradhi ya pili ni kuosha mikono miwili mpaka kwenye fundo mbili. Unaosha mikono miwili mpaka kwenye fundo mbili. Tumeshazoea ada ni kuosha mara tatu tatu, lakini hata ukikosha mara moja, kama una uchache wa maji, maji yako ni machache, yani kuosha mara moja ni faradhi, lakini ukirudia mara tatu hiyo inakuwa ni nini? Ni sunna.
Ukiosha mara moja udhu wako unakuwepo, lakini unatakiwa kwa jinsi tulivyozoea, ina maana unaosha mara tatu tatu, kwa sababu sisi tunafuata mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tunaosha mara tatu mpaka kwenye fundo mbili. Aya ya nne,
Kuosha kichwa.
ndio ya nne ni kupaka maji kwenye kichwa, kwenye sehemu ya kichwa. Anasema arabiu mashu ba'du shay'un ra's. Anasema ya nne mashu ba'du ra'su au sha'ru, yani ni kupaka maji kwenye kichwa na nywele zake. Kwa hiyo hivi ambavyo ni viungo ambavyo ni lazima katika udhu, lazima ukiviacha hivi, ukiacha hata kimoja udhu wako haupo. Sisi tumeelewana hapo? Haya, tunakuja ya tano.
Kuosha miguu miwili. Kuosha miguu miwili. Mafundo mbili.
Tumeona hapa ya tano ni kuosha miguu miwili mpaka kwenye fundo mbili, mahali kabaini hapa kwenye fundo mbili. Kwa hiyo tunatakiwa nani, hayo mambo ni muhimu ambayo tukiyaacha sisi hayo mambo udhu wetu unakuwa ni batili. Na wala sio mambo mageni, tunayafanya kila siku, sema tu ni katika hali ile ya kuingia darasani kufanyaje? Kusoma. Ndio mtu anaona kama vile ni mzito, lakini ni mambo ambayo tunayafanya daily, yani katika maisha yetu iko hivyo. Mwingine anasema mbona sasa wanatufundisha wanatuambia tu kupaka uso, na kati sisi tushazoea unaosha kwanza mikono, unaweka mdomoni, unapaka. Hivyo ni vipengele ambavyo tumevisoma nyuma. Nadhani waliokuwa kwenye madarasa ya nyuma tuliona huko jinsi gani viungo vya sunna vinavyotekelezwa na viungo vya faradhi vinavyotekelezwa. Kwa hiyo vitu vya sunna ukivifanya unapata thawabu, na ukikosa kuvifanya hauwezi kupata madhambi. Aha, ya mwisho.
Ya sita, mpangilio.
Tayib. Kila kitu ukikifanya lazima kiwe kina mpangilio. Hata wewe mwenyewe katika maisha yako lazima ujipangilie kila kitu. Unajua kabisa nikiamka asubuhi natakiwa nipige mswaki, nikimaliza kupiga mswaki nikoge, nitawadhe, niswali. Nikimaliza kuswali nitafanya hichi na hichi na hichi na hichi. Kwa hiyo hata hapa tunaona kwamba haya ndiyo mambo sita ambayo ni muhimu katika kushika udhu, ambao ukiacha haya udhu wako unakuwa haujakamilika, na ukiyafanya haya udhu wako unakuwa umefanyaje? Umekamilika. Kwa kuishia hapa na watu mpishe mwalimu.